For centuries, the task of exploiting the lake has been the preserve of men who are expected to brave and benefit from these imposing waters against all odds. Today, that mindset is changing as more women dare to live the life of the region's traditional mariners. The pangs of poverty and sexual exploitation have forced women at Osieko Beach to take on these unforgiving waters.
Sasa inanibidi naamka asubuhi, naenda naanza kuvuta kamba tena narudi, natengenezeko natayarishako ule chai tena naregea kwa kamba. Na kukula kama breakfast, inabidi lazima nimalize kazi kwanza ndio nikule kitu, hata kama mpaka saa hizi bado hatujaonja kitu wenye vile tuliamka asubuhi, hatujaonja chochote.
Many of them use the nearby Obaro Island that is partly in Busia County and neighbors Uganda to chase their daily catch. The 45-minute boat ride from Osieko Beach that often begins in the wee hours of the morning sets the stage for an arduous day in which nets must be spread in the deep and later hauled ashore. Despite all the effort, many of them are lucky to earn 150 shillings each day.
Naenda unafanya kazi kama wanaume ndio upate kidogo. Saa ingine hata ukitoka huko umepata hata shilingi 50 haitoshei, hata unga ya 70 yenye naweza kukula na watoto hakuna. Unarudi hata mboga peke yake kwa bahari siku hizi hakuna. Naingia tu kwa nyumba, saa ingine unalalia hata uji ndio unalalia kikombe moja.
After wading in the waters for 2 or more days, pulling fishing nets in the cold morning and exposing themselves to diseases like bilharzia and pneumonia, these fisherwomen still have to contend with Ugandan soldiers stationed on their side of the lake lest Kenyans encroach their territory where there is an abundance of fish. Despite these challenges, they receive encouragement from all quarters.
Kitu yenye mwanaume anaweza fanya, mwanamke pia anaweza fanya. Wako same same job. Anaweza ride hiyo boat hiyo anaweza ride.
Hey.
Very comfortable.
Ndio.
Yeah.
Wanasema kwa Kiingereza ya kwamba what a man can do, a woman can do more better.
Yes.
So ndio sababu naona ya kwamba wamama nao pia wamejikakamua, hawajaachwa nyuma, wanajaribu pia kutafuta riziki licha ya kwamba ni wanaume wamekuwa wakifanya hii kazi, lakini nao pia wameona ya kwamba wafanye na wapate riziki yao.
While this new twist in the economic relations of fisherfolk may be fraught with dangers, it has temporarily upset the balance of power in which fishermen who came ashore with the day's catch would demand sexual favors from women traders to sell them the produce. Changing times require a shift in attitude, and the women of Osieko Beach are taking matters into their own hands to address pressing issues. The long-term effects are likely to have implications on gender roles and equality. Fred Omulo, KTN, Siaya County.